Ibrahim alayhi salam, falamma janna alayhi al-laylu ra'a kawkaba qala hadha rabbi falamma afala qala la uhibbu al-afilin. Pindi ilipoingia usiku akawaambia wale wafuasi wanaabudu masanamu, njooni, nao wakamfuata. Kama unaona usiku huyo ndiye Mungu. Kwa hiyo tukaeni hapa usiku tumtizameni na kumshajiisha na kumuenua na kumtekelezea wajibu wetu Mungu huyo. Lakini alfajiri ilipoingia kiza kimeondoka. Basi akawaambia, ewe Mungu kiza, Mungu usiku yuko wapi tena jamanini? Akamwambia hatumuoni, jua limechomoza. Akamwambia basi mimi sipendi kuwafuata wale wanaopotea. Unaona hekima hii namna gani mtume huyu anavyolingania watu na itikadi zao za kuabudu masanamu, lakini anawalingania kutumia hekima. Na ndivyo Uislamu ulivyo. Muislamu katika ulimwengu huu wa sasa ni sharti awe na hekima na busara anapowalingania Waislamu wenzake na hata wale wasiokuwa Waislamu. Kinyume na hicho ni vurugu. Hebu nikupigie tu mfano. Kuna watu ambao kwamba katika Uislamu kuna watu waliopotea. Unaweza kukuta kijana anavaa suruali chini ya makalio, wenyewe wanaita swag katika ulimwengu wa kileo. Sasa wewe Muislamu unayeufahamu Uislamu, ukimwendea mtu kama huyu umpandishe suruali yake juu hadi kifuani, wewe niambie, atakupotezea meno mdomoni ama atakupotezea meno? Anaweza kupiga ngumi huyo. Je, kama mwambia ndugu yangu suruali yako mzuri inapendeza, lakini mwanamume wewe unaweza usizae kwa sababu umekaza sana suruali katika pahala ambapo kwamba hapapaswi kukazwa suruali. Hekima hii itakuwa umemsaidia au kumsaidia, na madhara utayapata. Bila shaka atakuwa madhara umeepuka, na yeye mwenyewe atainua suruali tu aiweke pahala palipo sawa. Ndio usulubu ambao kwamba ulitumika kutoka enzi hizo Uislamu ulipokuwepo. Mtume Suleiman alayhi salam, Nabii Ibrahim alayhi salam, nikimaanisha anakwenda na saikolojia ya wanaoabudu masanamu. Kwa hiyo usiku umeondoka, umeingia mchana. Kwa hiyo akaona tena mwezi. Alipoona mwezi vile vile akasema huu ni Mola wangu. Lakini mwezi ulipoondoka akamwambia la in lam yahdini rabbi la akunanna minal qaumi dhalina. Hakika jamani, Mungu mwezi hatuoni tena, ndivyo sivyo? Akamwambia ndivyo. Sasa basi lau Mola wangu mimi hangekuwa ni mwenye kuniongoza, basi nami ningelikuwa ni mmoja wa waliopotea. Falamma raa ash-shamsa bazighatan qala hadha rabbi hadha akbar. Falamma afalat qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikuna. Na pindi walipoona jua, wale wale wanaoabudu masanamu, wafuasi wale wale, akamwambia tena huyu ni Mola sasa, tena huyu ndiye Mola mkubwa. Nao pia wakamjibu ndiyo kabisa. Akamwambia basi enyi watu, mimi niko hakika yangu mimi niko mbali kwa kile mnachomshirikisha Mwenyezi Mungu. Inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ardi hanifa wama ana minal mushrikina. Akatangaza msimamo wa Uislamu kwa watu ambao kwamba walikuwa wakiabudu vitu vya ajabu ajabu na wakafanya ndiyo dini yao, lakini hawakutosheka kwa hapo. Mtume huyu Ibrahim alayhi salam Akafanya maamuzi ya kwenda kuyavunja yale masanamu siku miongoni mwa siku. Ikikiswa sipendi nikikatie tu njiani, napenda tujenge miangaza zaidi ya Uislamu. Tumuone Muislamu huyu na muasisi katika Uislamu alivyochukua hatua ya kwenda kuvunja vunja masanamu na kubandika shoka kwenye bega la yule sanamu mkubwa. Wafuasi hao walikuwa hawapo, lakini waliporudi wakaona miungu yao imevunjwa vunjwa, wakaanza kulia, kujizagazaga, kusikitika, majonzi ni msiba kuliko msiba mwingine wote ule. Tizameni namna gani itikadi na dini zilivyo na umuhimu mkubwa katika mwanadamu yoyote yule. Hata yule Mkristo na Myahudi ukimwambia tizama hawa wanaabudu masanamu, masanamu yao yamevunjwa, wanajisagasaga, wanalia kwa sauti, ni hakika ya kweli imani ya dini yao ilikuwa imekita katika nyoyo zao. Basi wakaambiana, sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Hizi habari pia zinaelezwa katika suratu Ibrahim vile vile. Allah subhanahu anawaeleza kwa hawa watu baada ya ile masanamu kuvunjwa vunjwa, wakawa wanaambizana ya kwamba tumemsikia mtu kijana, watu wakimsema sema kwa ubaya na wanamuita Ibrahim. Basi wakasema hariquhu wansuru alihatakum, basi waangamizeni munusuru miungu yenu. Sasa wanadamu wananusuru miungu yao ya masanamu kwa kumwangamiza yule ambaye kwamba ameivunja vunja miungu yao. Ni kipi kilichofuata? Je, walifaulu kumwangamiza na kuinusuru miungu yao na ibada zao? Waliamua kumchoma. Lakini Mwenyezi Mungu anayetambua Uislamu kuwa ndio dini sahihi, inna dina inda Allahi alislam, hakika ya dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, na kuwa ni Muislamu aliyekwenda kuwapelekea habari nzuri, habari njema, habari za kuwasaidia wafungwa, watumwa hawa wanaoabudu miungu isiyokuwa sahihi. Basi Mwenyezi Mungu akachukua nafasi yake ya kawaida ya kumnusuru Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Walichoma lakini hakuchomeka, akabakia yeye kama yeye, na alipata ufuasi mchache walioamini Uislamu, lakini ilikuwa tayari lengo lake yeye la kuwafikishia dini ya Uislamu na wapate kufahamu Uislamu limekamilika. Hii inatupatia mafunzo mengi sana, ndugu mpendwa mtazamaji, ya kwamba Uislamu ni dini ambayo kwamba imekuja na lengo lake ni zuri kwa walimwengu wote. Ni dini ya usawa, ni dini ya uadilifu, ni dini iliyo safi, iliyojawa na wingi unadhifu. Ni dini ambayo kwamba inataka kumkamilishia mwanadamu ubinadamu wake na awe ni kiumbe ambaye kwamba anaishi sambamba na matakwa ya yule aliyemuumba. Ndio maana kaona mitume walivyokuwa na kazi nzito, kazi ya kuwatoa watu katika dini nyinginezo na kuwatia katika dini hii tukufu ya Uislamu. Huwezi niambia ni kazi ndogo, bila shaka ni kazi kubwa ya watu wenye mawazo. Mtu kazaliwa anaona wazazi wake wanaabudu masanamu. Mtu kazaliwa anaona mababu zake wanaabudu masanamu. Mtu anaona mgonjwa anapelekwa kwa sanamu ili apate kupoa. Mtu anaona mfanyabiashara anakwenda kwa Mungu sanamu ili biashara yake ipate faida. Mtu anaona kabisa wanandoa wanakwenda kwa Mungu sanamu ili ndoa zao zipate baraka. Mienendo ya itikadi za dini hizi, kisha inakuja dini ambayo kwamba ina lengo la kuwatoa watu katika minyororo hii mibaya ya kitumwa na kuwatia katika uhalisia wa kuumbwa kwao na Muumba, hakika ni jambo ambalo kwamba ni zito, lakini pia vile vile ni la kushukuriwa sana kwa wanadamu. Ndio maana Mtume Ibrahim alayhi salam, achilia mbali ya kwamba waliamua kumchoma, hakuwa na jekejeke, hakuwa na uoga, hakuona mashaka, kwa sababu ule ujumbe ulio na umuhimu mkubwa ambao kwamba alipaswa kuwafikishia watu wale wanaoabudu masanamu, basi ilimlazimu awe ni mwenye kuwafikishia ili iwe ni mwangaza hata pia kwao. Achilia mbali wao walikuwa na maamuzi mengine tofauti ya kutojenga, badala ni maamuzi ya kubomoa. Mpendwa mtazamaji, nina imani sio Waislamu pekee wanaonitazama, hata wasiokuwa Waislamu pia vile vile mnanitazama. Na ndiko na matarajio kutoka kwenu ya kwamba hamtakuwa watu ambao kwamba mtaamua kunikengeuka mimi ninayowapatia ufahamu wa Uislamu, bali mtakuwa ni watu ambao kwamba mtanisikiliza, mtanitizama, na bila shaka mutafaidika, na hata wale wasiokuwa Waislamu watafanya maamuzi ya busara, maamuzi yaliyo sahihi, maamuzi yatakayomwacha mtu asijute, ya pia nao vile vile kujiunga na dini hii tukufu ya Uislamu. Kwani Uislamu ndio dini ambayo kwamba imeletwa sio kwa minajili ya kuwavuruga walimwengu. Uislamu ni dini ambayo kwamba imeleta sio kwa mikakati ya kuwatesa walimwengu. Uislamu ni dini ambayo kwamba imeletwa sio kwa shauri ya kuwadhalilisha na kuwatweza wanawake kama namna inavyofahamika katika akili za wasiokuwa Waislamu. Lakini Uislamu ni dini ambayo kwamba imeletwa iwe ni mwangaza kwa walimwengu wote. Tutakomea hapa mpenzi mtazamaji, lakini kipindi kijacho tutazungumzia dini zenye ufuasi mkubwa ulimwenguni, nayo ni dini ya Kikristo, dini ya Kiyahudi, na tukizilinganisha sambamba na